Viongozi wa kanisa wakiongozwa na Papa, makardino, maarchbishop wote na Wakristo, Mheshimiwa Prime Minister, viongozi wote ambao wako hapa, waheshimiwa wakiongozwa na Mheshimiwa Aladwa, rafiki yangu sana, na wananchi wote ambao mko hapa, hamjambo. Yangu haitakuwa mengi, manake leo tuliandamana na mgeni wetu wa heshima ili tumlete kanisani, na akatuleta, tukakaa kule ndani, tukafanya maombi na baadaye tukakuja hapa. Ile ambayo nitauliza Wakristo na mkubwa wa kanisa ni kwamba nchi yetu inahitaji amani na inahitaji maombi ili tuendelee kuwa na amani, ili tujenge taifa letu na tuweze kuchunga kila mtu katika nchi yetu. Manake yale yote ambayo Mheshimiwa Raila anasema ni vile tunaweza saidia mwananchi wa kawaida ili ajisaidie. Ya pili, wengine wetu na wengi tunamuunga mkono Rais Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ile handshake ambayo walifanya, ambayo iliweza kutuliza hapa hii nchi yetu. Na mjue ya kwamba si mara ya kwanza Mheshimiwa Raila anaangalia mambo ya amani. Wakati wa Kibaki alifanya hivyo, wakati wa Moi aliungana pia na Moi. Manake kuungana kwake ni kwa kutuliza wananchi na kuleta amani katika nchi yetu. Tumeandamana na Mheshimiwa Raila kwingi, Meru, Garissa, Mount Kenya, Nakuru, hata pale jana tulikuwa Nyandarua. Na iko kitu moja wananchi walikuwa wanafurahia jana, na nitarudia hapa, manake hiyo ilikuwa ya mambo ya mlima. Ukitaka kupanda mlima, ni nini itafika huko kwanza? Ni tinga ama ni wheelbarrow? Si ni tinga? Sasa watu wa mlima wanataka kupanda kwa njia ile faster, na njia ile faster ni baba. Na mimi najua tutampeleka kila kona ya mlima, na mlima itakuwa nyuma ya baba mwishowe. Ya mwisho, uongozi wa taifa hili unataka kiongozi ambaye ana unyenyekevu, ana utulivu na ambaye ataunganisha taifa. Hawa viongozi wote wao wanapiga kelele huko, wanajaribu kuongea juu ya baba, wanapiga matusi, wamelewa na baba. Asiyeheshimu mzazi atanyoroshwa na ulimwengu. Tuko pamoja? Na mimi niliingia bunge kwa chama ya baba 202 LDP. Na mimi namjua baba kama mzee ambaye ana unyenyekevu. And he has put this country's interest before him. Even when he has felt aggrieved, he has stood back and said the country is greater than any individual. We have a great opportunity. Na nataka kuwasihi wa Kenya, we have a great opportunity ya kupatia baba nafasi, nchi yetu iwe na reset ya kutengeneza dunia yetu ya Kenya. We need that reset, and the only person who can give us that reset ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huyu ndiye atasaidia tuweke reset. Kwa hivyo, kwa vile nilipewa hii heshima ya kipekee ya kumwalika Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the fifth. Mnasema fifth ni baba? Mnasema fifth ni baba? Si tuko kanisani? Maombi ya fifth ingie hapa leo, sivyo? Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumwalika Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aongee na wananchi, na aongee na waumini, aongee na Wakristo na aseme moja ama mbili. Asanti.
Asante Mheshimiwa Peter Kenneth, ndaruhusu baba ana.